Naje kwa ujumla mlikuwa cheza na watoto wa shule,
Kweli kabisa, tulikuwa tunacheza na watoto, lakini kwetu sisi ilikuwa ni kujiimarisha. Unajua kuna kikosi kile cha pili kisichopata namba kwa 98%. Kwa hiyo leo wakawa wamecheza na wameonyesha kiwango kizuri. Dakika za mwanzo tu wameimaliza hiyo mechi. Kwa hiyo hii ni furaha kwa wanasimba.
mnatoka hapa mnaenda Tabora.
Tunatoka hapa tunaenda Tabora, tuna mechi tarehe 2, lakini tarehe 6 tuna mechi na Fountain Gate. Lakini hatuwezi kuizungumzia kwanza ya Fountain Gate, lazima tuizungumzie kwanza ya tarehe 2 na Tabora. Tabora sisi uwanja ule kwetu unakuwaga mwepesi sana kupata matokeo. Hata wakikumbuka mwaka jana tuliwapiga goli 4 wakiwa pale pale kwao na walijua watapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwenda kupata matokeo pale kwenye uwanja wao, kwa sababu hatuwezi kuwa mabingwa bila kupata pointi 3 kila tunapokwenda. Kwa hiyo sisi sasa hivi focus yetu tunaenda Tabora tupate pointi 3.
Tabora ya kipindi kile ni tofauti sana na Tabora sasa hivi. Sajili mpya, wachezaji wana morali, karibia timu zote kubwa zimepasuka na Tabora, na kama sio sare.
Na sisi tulicheza nao mwanzo kama wanasema sijui walikuwa wana vibali. Hiyo sasa tutaenda kujua kwamba yeye ni mkubwa au kiboko ya wakubwa, tutaenda kujua. Sie Simba hadi leo tunaongoza ligi kwa sababu hatuna mkubwa. Na sie tukimkamata mdogo, sie tunawahesabu wote wadogo. Ndio maana Mzaramo anasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mdogo, mkubwa mwenzako utapata naye tabu. Kwa hiyo Tabora kwetu sisi mdogo, kwa sababu sidhani kama ana mbio nazo za kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mtoto mdogo yule ambaye ana mbio za kuchukua ubingwa, basi tutapambana, lakini kwa Tabora sie pointi 3 pale kama macho na mboni yake.
Ni kama amepania sana, mkuu wa mkoa kashaweka mzigo pale.
Uzuri wake sisi Simba tunayocheza kila na timu tunayocheza, kila timu tunayocheza lazima mtu aweke mzigo. Ndio maana unaonaga sisi tunakwenda tunacheza machozi ya damu matokeo yetu tunayopata. Ndio maana hata ukiangalia upande wa pili, kocha wa wenzetu hao alisema kwamba ligi hii haina ubora, dhaifu, kwa sababu wanajua wanachokifanya. Anakwenda anaambiwa kabisa hapa leo 4, wakienda hapa leo 5. Alikuwa na haja ya kusema kwamba ligi hii dhaifu. Kilichomata walitakiwa nyinyi waandishi mumkamate mumuoji vizuri. Angesema tu yule, angekuwa kama kalishwa usembe. Angesema sisi ligi dhaifu kwa sababu tunanunua mechi hizi kubwa, ndio maana tukikutana hatuwezi kufanya vizuri kwa sababu huku imekuwa ganda la ndizi. Kwa hiyo sisi tunaoenda kucheza, hakuna sehemu tulioenda kucheza isiwe kwela. Hiyo hela inatembea, ilitokea kule Mashujaa, ikaja sijui KMC, ikaenda wapi, ikaenda wapi, hadi leo hii iko Tabora. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, kwa hiyo tunakwenda kutandaza bozi, tuna kikosi kikubwa, boli itatembea siku hiyo na wanasimba watafurahi, wakazi wa Tabora.
Mzaramo, mbona unazungumza maneno magumu sana? Ina maana mpira wetu umeingiwa na masuala ya pesa pesa, si ndio?
Ala, sasa kocha anakwambia kabisa haina ubora. Ukiangalia Simba tunacheza mechi ngumu, Azam anacheza mechi ngumu, Tabora anacheza mechi, anaziona ugumu wa mechi, lakini yeye peke yake toka kaja, si unaona anapata matokeo. Kaenda Dodoma huko kachukua 4 bila wasiwasi, kapata magoli kafunga 4, kaja hapa sijui kamkamata nani kampiga 5, kamkamata nani 4, alafu anaenda kwenye mechi za kule unamuona anapasuka. Lazima akwambie ligi dhaifu. Hata kama mimi ndo nakuja mgeni, naambiwa kabisa bwana, pale tunaenda tutampiga yule 4, usio na wasiwasi, tushampa mzigo. Naenda pale tutampiga ngapi? Lazima itakuwa dhaifu. Yule kocha kama wangemkamata kwa nguvu, wakamhoji vizuri, angesema, angekuwa kama kalishwa usembe, angesema kwa sababu inaenda mipango, hizi mechi tunazoshinda 4 4 4 zote mipango. Ndio maana akaenda kule kwenye mechi za kweli, kila mtu anataka jambo, unaona anapasuka, anarudi. Si umeona sasa hivi hawamo, tumebakia peke yetu.
Kama mashabiki mnahisi kuna swala zima la pesa ambazo zinatolewa, na nimesikia kuna kauli nyingine imezungumza na mtu mwingine tena. Mnachukua hatua gani angalau hili swala lisiwepo?
Hilo swala lipo kwa watu ambao hawautakii mema mpira wetu. Kama hautakii mema mpira wetu sasa ndio unafika kuharibu. Lakini si Simba tupo kwa ajili ya mapambano. Misimu mitatu hatujapata matokeo. Kila tutakayemkuta, na ili tuwe mabingwa hatutakiwi kulalamika. Kila tutakayemkuta tunamfunga. Kila tutakayemkuta tunamfunga. Mpaka mwisho wa siku tutainua makwapa vizuri.
Klabu ya Simba kwa sasa tayari imefika hatua ya robo fainali kunako kombe la shirikisho barani Afrika, na wiki ya kwanza tu katika mwezi ujao itapangwa na atakutana na timu gani. Sasa wewe kama shabiki unafikiri ni timu gani ambayo Simba kama itapangwa nayo itakuwa ni mechi ngumu sana kwenu?
Si kwa sasa hivi tunaangalia tu kwa sababu lazima tuipe heshima draw, lakini na hakika katika zile timu tatu zote tunazokutana, Stellenbosch wale wa South Africa, lakini Al Masry, lakini tunakuja na hawa ASEC. ASEC alikuwa na wachezaji wazuri zamani, lakini sasa hivi sidhani kama ana wazuri, ndio maana hata kuingia kaenda kufuzu na pointi sijui 8, ina maana ile mshike mshike. Na wale wengine pia hivyo hivyo, Al Masry sio wale wa kipindi kile, kwa sababu wale wa kipindi kile walikuwa wao wako kwenye uwezo wa kifedha walikuwa vizuri, alafu sisi Simba tulikuwa tuko chini. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania na sisi tumewekeza sana, tuna wachezaji wazuri kutoka nje ya nchi, kwa hiyo tunafanya mashindano mazuri. Kwa hiyo tukakae mkuta hapo kokote hapo. Sasa hivi tuizungumzie nusu fainali tu, robo fainali ni ya kwenda kuitimiza tu, lakini jasho kubwa tukatoe nusu fainali ili tuende fainali na tuhakikishe kwamba Simba ndo anakuwa wa kwanza kuleta kombe hapa, kwa sababu tunaamini kabisa kila kitu kinachofanywa chema, sio cha ovyo, chema kinaanzishwa na Simba. Hata unaona tumeanza sisi kwenye hamasa zetu bonanza ile ya kucheza mpira na wao wameiga, lakini Simba Day wameiga, uchochoroni kutembea huku kwenye hamasa walisema hawataki kupigwa na vumbi, watakaa kwenye AC na kukiteninyie kufanya presi. Sasa hivi na wao unawaona wanakwenda mpaka jalalani, una maana kila kizuri. Kwa hiyo sisi tutaleta kombe la shirikisho hapa, alafu na wao ndo wataiga. Mwaka 93 tulicheza fainali na wao walikiri kweli, baada ya kuwa maneno mengi. Rais wa TFF Wallace Karia alisema kabisa Simba walicheza mwaka 93, lakini Engineer Hersi nayo alikiri kwamba Simba walishacheza wenzetu kabla hawajacheza. Baada ya kucheza wanasema kwamba sisi tulipe ile. Sasa ile si hatutaki kulipa. Wao wakiona wameshindwa sehemu wanarudisha vitu vya nyuma. Kama umevyoona wametaka kwenda robo fainali wameshindwa, wameishia mwaka kundi. Mara ya kwanza walikuwa wanasema kwamba oh, mwaka robo, mwaka robo, kumbe mwaka robo kuipata tabu. Kwa hiyo si hao wenzetu nani, hao wenzetu nani hao?
Kina nani hao? Kina nani? Kina nani? Nani? Wenzenu kina nani?
Hao nani wanaitwa wewe unajui?
Ah, mimi siwafahamu.
Hamna, hawa nani hawa? Busachi hao.
Mzaramo, hebu tusaidie kutupangia kikosi
Msachie.
Ndugu zetu wa Yanga.
cha Mzaramo, tuomba tupangie kikosi cha wachezaji wa Simba ambao wanaweza kafaa kucheza timu ya taifa
Wachezaji?
wa Simba wa kigeni.
Kuna wengine tumeomba, ina maana kuna wengine tumeomba ili wachezaji wa Simba wote wazuri na wewe unajua. Labda useme mchezaji ambaye ana bahati mbaya tu anakosa kosa magoli lakini ana mwenendo mzuri, Joshua Mutale. Lakini wachezaji wote tumeomba na Mungu akijalia tupate kama walivyoomba hao wenzetu. Wamekwenda hata watu hawajui Kiswahili wamepewa. Kwa hiyo na sisi tumeomba na imani kwamba watapata, tutapata. Kama hatujapata tutajua kwamba yale yaliyofanyika ni magumashi, wale wachezaji wanataka kuwapeleka kwenye Zaituni FC, basi tutajua kwamba hapa kulikuwa na mipango mkakati wa kufanya hivi, kwa sababu unajua kama wachezaji wanalipa vibali, wanalipa nini nini nini, alafu unakuja uwatoe wawe.